Nataka nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, na daima nitaendelea kumshukuru kwa uponyaji ambao amefanya kwa Mheshimiwa Tundu Lissu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema hivi kwa sababu wale waliobahatika kumwona Mheshimiwa Tundu Lissu siku ambayo watu wasiojulikana walikuwa wamedhamiria kudhulumu maisha yake wataamini kabisa kwamba uponyaji wake ni mpango wa Mungu. Na ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli binafsi nikisikia tukio la kuumizwa Tundu Lissu likiongelewa kwa dhihaka, likiongelewa kwa kejeli, likiongelewa kwa dharau, kwa kweli linanikasirisha kupindukia. Mheshimiwa Mwenyekiti, asubuhi baada ya Waziri Mkuu kujibu vizuri swali la kiongozi wa upinzani bungeni, Mheshimiwa Mlinga alikuja na mwongozo, na ule mwongozo ulijaa kejeli. Mwongozo ule ulimhusisha kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni na mauaji ya albino. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili halikubaliki. Na niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti, ombi au pendekezo la kiongozi wa kambi ya upinzani kwa serikali kuhusisha wachunguzi wa kimataifa ni pamoja na baadhi ya matendo ambayo yamekuwa yakitokea katika nchi hii na kufumbiwa macho. Mheshimiwa Mwenyekiti, Watanzania wanakumbuka na sisi tunakumbuka kwamba Mheshimiwa Goodluck Mlinga alihusishwa na kumuua mpenzi wa mpenzi wake.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninamheshimu sana Mheshimiwa Selasini. Tangu nizaliwe sijawahi kuhusishwa na kifo cha mpenzi wa rafiki yangu. Namuomba alete ushahidi katika bunge hili. Ni nani alinihusisha?
Mheshimiwa Selasini, taarifa hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimemsikia na huo ni mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Gazeti la Dira liliandika vizuri sana kwamba mpenzi wako alikusaliti wewe na kundi la vijana wenzako mkaenda kumuua. Limeripotiwa polisi, limeripotiwa kwenye magazeti na hujakanusha hadi hivi leo. Na ningeiomba serikali katika uchunguzi wa nani walihusika kutaka kudhulumu maisha ya Mheshimiwa Tundu Lissu, huyu ambaye alikwisha tajwa kwamba alihusishwa na mauaji, uchunguzi uanzie kwake. Makofi yako inaonekana kwamba unakubali kwamba uchunguzi uendelee.
Mheshimiwa Selasini, naomba urudi kwenye hoja tafadhali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakwenda kwenye hoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili ambalo ningependa kulizungumza ni kushauri kiti chako Mheshimiwa Mwenyekiti. Jana kuna mwenzetu mmoja katika mchango wake alihusisha bunge hili na ubaguzi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru sana Seneta Ndassa kwa jinsi alivyojenga hoja yake asubuhi na kututahadharisha kwamba tusije tukaigawa nchi kwa sababu ya hisia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema hili kwa sababu ninakuomba kama ikikupendeza, Hansard ya jana ya hotuba ya Mheshimiwa Msukuma iangaliwe, kwa sababu
Mwenyekiti, taarifa. Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge hili lina uhuru wa kuongea chochote ambacho hakijavunja sheria. Na kwa kuwa Mheshimiwa Selasini amezungumza baada ya jana kumaliza kuchangia hapa, yeye na wenzie anawafahamu. Mimi sio mtu wa kuongea, na nilikuambia jana Walinifuata kunitishia kwenye parking. Sasa unayarudisha humu ndani. Mimi sio mtu wa kutishia kama Juri, wala siogopi kusema humu bungeni, na nilikuwa sijasema, na leo umeendeleza haya wakati hata asubuhi yametolewa mwongozo na spika. Sasa unaendekeza, maana yake yale ulionifuata kwenye parking unayo. Karibu.
Mheshimiwa Selasini, naomba uendelee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kimsingi sijapewa taarifa na kwa sababu hiyo naomba niendelee kukushauri. Nilikuwa na shauri ile hotuba yake iangaliwe, kwa sababu ndani ya ile hotuba kuna maneno haya ambayo ni maneno mabaya kama yataachwa kwenye ile hotuba, kwamba wakati mnakula vizuri sisi tulikuwa kimya, sasa zamu yetu mnapiga kelele. Sasa ninaomba mwenyekiti, kama haya maneno yako kwenye Hansard yaondolewe kwa faida ya vizazi vijavyo. Haya maneno si mazuri, haya maneno ni mabaya. Baada ya kusema haya mwenyekiti, sasa mpango. Mimi simlaumu Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa hoja yake aliyoleta mezani, kwa sababu wajibu wetu ni kumshauri ili baadaye atuletee mpango. Kwa hiyo ninamshukuru pia Spika kwa jinsi alivyotuweka sawa asubuhi. Mheshimiwa Mpango yuko hapa kutusikiliza ili tumsaidie aweze kuchukua hoja zetu, baadaye zifanyie kazi ili tuweze kuwa sasa na mpango wenyewe. Ninachoelewa kilicho mbele yetu ni mapendekezo tu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwanza nipende kuzungumza kuhusu gesi ambayo nchi hii inayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya bajeti ilipata bahati ya kwenda Mnazi Bay na kwenda kule Msimbati. Mheshimiwa Mwenyekiti, gesi tulionayo ni nyingi kweli kweli, ni nyingi sana, lakini hatuna uwezo wa kutumia robo tatu ya gesi tunayozalisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kinachotokea ni ukiritimba wa TPDC, kwa sababu M&P ambao wanazalisha hii gesi wanaiuza kwa TPDC na wanaiuza kwa TANESCO Mtwara, na ukiritimba huo unafanya sasa ile gesi isilete faida yoyote katika nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ushauri wangu ni kwamba kama mikataba ambayo serikali iliingia na M&P ikirejewa vizuri, ile gesi inaweza ikauzwa kwa makampuni mengine, inaweza ikauzwa kwa watu binafsi. Na kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, uko uwezekano hata wa kupunguza mafuta ya mitambo ambayo tunaagiza kutoka nje, mafuta ya magari tunaagiza kutoka nje, na kwa sababu hiyo kuokoa pesa nyingi sana za kigeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, mataifa mengi sasa hivi yenye gesi, magari yake yanatumia gesi. Gesi inatumika majumbani. Hakuna sababu yoyote ya kutojengwa kwa vituo vya kuuzia gesi kama vile vituo vya petroli, vya diesel na kufanya magari yetu yakatumia gesi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kitu kidogo sana tu, kwa sababu katika gari utahitaji kuwa na mtungi tu kwa ajili ya gesi, na kwa sababu hiyo tutaokoa pesa nyingi sana. Kwa hiyo nashauri serikali ifanye kila linalowezekana ili gesi ambayo inazalishwa kwa wingi itumike katika uendeshaji wa magari na maeneo mengine, na ikiwezekana TPDC sasa iweze kutoa master plan ya namna ambayo gesi hiyo itafika katika mikoa ya kanda ya Ziwa, mikoa ya kaskazini, mikoa ya nyanda za juu, hata na mikoa ya kusini, ili tuweze kuokoa uharibifu wa mazingira na vile vile tuweze kuokoa pesa nyingi sana za kigeni ambazo zinatumika kwa ajili ya kuagiza mafuta.